Leo ikawa ni tamati yake. Naizungumzia kesi ya mchezaji Bernard Morrison ambaye ilikuwa ni Yanga versus Bernard Morrison.
Morrison.
Maamuzi yalikuwa yatolewa kuanzia tarehe 4, lakini kati ya tarehe 4 na 24. Sasa tarehe 24 ni hii leo. Tunavyoizungumza ni hii leo.
Tarehe 24 mwezi wa 8 2021. Ndio leo.
Ndio leo. Kwa hiyo leo ndio leo. Na leo ndio hatima yake.
Okay.
Yes, sasa tupate nafasi ya kusikia kutoka kwa Young Africans wenyewe kuhusiana na hili swala. Mpaka sasa mambo yakoje? Wana taarifa yote kutoka CAS au kuko namna gani? Haji Mfikirwa huyu ni kaimu katibu mkuu wa Young Africans.
Na hiyo tarehe ilikuwa sio tarehe yetu sisi, ilikuwa ni tarehe ambayo imetolewa na CAS wenyewe kwenye communication zao, walituambia kwamba hukumu hiyo itatolewa sio zaidi ya tarehe 24. Tarehe 24 ilikuwa ni siku ya mwisho ya kutoa hukumu hiyo kwa mujibu wa communication zao, na sisi kuwa na matarajio hayo hayo. Kwa hiyo subiri tarehe 24, siku yenyewe inaisha saa 6 usiku. Kwa hiyo we are hopeful kwamba anything can kitatokea wakati huo, kwa sababu mara nyingi kama kunakuwa na mabadiliko yoyote huwa wanawasiliana na sisi kututaarifu kwamba kutakuwa na mabadiliko. Kwa hiyo hatujapokea taarifa yoyote, tunatarajia kwamba bado tarehe hiyo itaheshimika.
Kwa hiyo kwa maana hiyo wananchi, mashabiki wa Yanga waendelee kuwa na utulivu katika kipindi hiki.
Kwa sababu pia hakuna ambayo tunaweza tukalifanya tofauti. Ingekuwa sisi kitu kiko ndani ya mikono yetu, basi tungekuwa na control nacho, lakini ni kitu ambacho kiko nje ya mikono yetu. Tunategemea maamuzi yatakayotolewa na mahakama hiyo, na wata communicate na sisi. Kwa hiyo kusema wananchi waendelee kuwa na subira. Tumeshasubiria muda mrefu sana, nadhani siku moja sio tatizo sana kusubiria. Kwa hiyo tusubiri mpaka hapo tutakapopata taarifa tofauti.
Haya, baada ya maswali mengi kutoka kwa mashabiki nadhani sasa takiwa kupoa kwa sababu siku husika ni leo. Na Young Africans wenyewe pia wanasubiri majibu kutoka huko CAS.
Yes. Sasa katika kulibalance hilo tumetafuta pia upande wa pili, tumempata wakili wa Bernard Morrison ambaye ni Hussein Kita. Yanasemaje? Kuna lipi wanasubiria hii leo?
Bado tunasubiri uamuzi wa CAS haujatoka.
Manake tarehe ndio hiyo zinayoyoma kweli kweli. Leo ni tarehe 24 na ndio tarehe ambayo ilipaswa kuwa deadline. Sasa wadau kidogo hapa wanauliza uliza, pengine kuna mwelekeo kwa upande wa Bernard Morrison.
24 inakuisha saa 6 usiku. Kwa hiyo bado tumo ndani ya tarehe 24, lakini hata hivyo anayeandika ni mwingine. Sisi kama mawakili hatuna control ya kasi ya mwamuzi. Kwa hiyo tumsubiri. Nadhani la msingi ni kuendelea kusubiri.
Kwa hiyo hapa
Iwe isiwe, hukumu itafika siku itatoka. Ni lini arbitrator ndo anajua sasa.
iwe isiwe, hukumu itatoka tu, na ikitoka basi mambo mwelele mwelele kwa Bernard Morrison.
Hiyo sasa itategemea na uamuzi utakavyokuwa, hatuwezi kujua kwa sasa.
Haya bana, ni wakili huyo ambaye anamsimamia Bernard Morrison, Hussein Kita.
Hussein Kita bwana, yeye anatuambia ama anatukumbusha kwamba tarehe 24 inakwisha pale saa 5 na dakika 59. Kwa hiyo ni swala la kusubiri.
Bas ndo kilichosalia. Hakuna.
Ama kuna mawakili wa kujitegemea humu ndani?
Hakuna bwana.
Ukupita pita kwenye law kidogo. Au kupita
Hapana, hapana ndugu yangu. Yaani ila kuna wakili mmoja nijaribu kumtafuta, yeye wa CAS wanamletea taarifa juu ya mashauri kama haya.
Naam.
Nafikiri labda Mwanaidi akifanya mipango tuungane naye tuweze kumsikiliza, labda anaweza akatupa taarifa gani. Mara nyingi huwa ananiambia mashauri yanapokwenda kasi, na haswa ile la Bernard Morrison, kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema ni shauri la uongo, lakini kumbe lilikuwa ni shauri la ukweli. Kwa hiyo nafikiri baadaye tukamsikiliza naye atueleze labda amepata taarifa gani kutoka CAS, kwa sababu wamekuwa wakimpa taarifa juu ya mashauri mbalimbali. Yeye ni wakili kabisa.
Uzuri deadline ni siku ya leo.
Yeah. Naam.
Na inaisha kama ambavyo umesema saa 5 Yes, kwa hiyo tutapata taarifa tu Musa Mwakisu pamoja na msikilizaji ambaye anatusikia bila shaka hapo baadaye.
Dakika 59.
Mambo yako mengi, lakini tusalie ya wachezaji wa Yanga wenyewe baada ya kutangaza kwamba kambi inavunjwa na sababu wakawa wamezitoa. Taarifa nyingine zikiwa zinasema kwamba wachezaji wa Young Africans wanarudi nyumbani kwa sababu ya swala zima la COVID-19. Sasa hilo likazua mijadala mbalimbali na ikatupelekea kumtafuta Hassan Bombuli, Huyu ni afisa habari wa Young Africans, pia kuhusiana na hizi tetesi na mambo mengine ambayo yanaendelea katika kikosi chao ambacho kinataraji kuwasili hapa nchini siku ya leo. Hassan Bumbuli, kuhusiana na hilo swala la corona kwa wachezaji likoje?
Kwanza niseme kwamba katika hali ya kawaida ilibidi kama swala liko hivyo, Yanga ilibidi wapongezwe sana kwa kusitisha kambi kama swala liko hivyo, kwa sababu sijaona faida yoyote ya watu kushadadia swala wachezaji kupata COVID, kwa sababu huu ni ugonjwa na ugonjwa huu kama ambavyo inaonekana ni ugonjwa hatari hapa duniani. Ni ugonjwa ambao unampata kila mmoja na wakati wowote ule. Kwa hiyo sisi taarifa yetu ya klabu imejikita kuelezea kile kilichotokea, lakini kwa mitandao na nini watu wanataka kulichukulia labda kama ni swala la aibu mtu kupata COVID. Kwa hiyo tunawaambia tu wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga wajue kwamba huu ugonjwa upo dunia nzima na kuna wachezaji wengi mahiri kabisa duniani walikwisha pata ugonjwa huu wakawekwa karantini.
Naam.
Na hata juzi tu mchezaji wa Manchester United amechelewa kufika kambini kwa sababu Varane amechelewa kufika kambini kuripoti kwa sababu alikuwa na ugonjwa wa COVID. Kwa hiyo isionekane kwamba ni jambo ambalo linatishia au jambo ambalo ni baya, kwa sababu lilivyopostiwa na watu ni kama vile ni jambo la aibu kwa Yanga kulipata.
Na.
Ndio maana sisi tunasisitiza kwamba wachezaji wajilinde, mashabiki wanaposhiriki wiki ya mwananchi wavae barakoa kujilinda wao na kuwalinda wengine, lakini pia hata watakaokuja katika wiki ya mwananchi tunasisitiza wenye nafasi waweze kuchanja, lakini pia wanaokuja kushiriki waje wakiwa wamevaa barakoa ili kujilinda na kuwalinda watu wengine.
Kwa hiyo Bumbuli,
Kwa sisi klabu yetu imejikita hapo kwenye taarifa tuliyoisema kwamba ni hivyo, lakini hizo zinazoendelea mtandaoni sijui wamezipata wapi, lakini kwa clarification tuseme tu kwamba ugonjwa huo upo na tunatambua, na kwa kweli haikupaswa kushadadia na kuzusha taarifa tu ambazo zimezuka namna hiyo kwamba wachezaji ni hivi na hivi ili ionekane labda ni jambo baya sana kulipata.
naam.
Kama wao wamepata kwa taarifa zao ambazo wamethibitisha kwamba zina ukweli na swala liko hivyo, basi ni vyema Yanga ingepewa support na kupongezwa kama tuliamua maamuzi kutokana na swala hilo.
Hassan Bumbuli, kuhusiana na wachezaji hao na masuala mazima ya corona.
Sio jambo la kushadadia.
Of course ni ugonjwa huo ambao tahadhari inatakiwa itolewe. Kwa hiyo sio jambo la kuweza kulishadadia hivyo, kwa sababu mtu yote anaweza akaupata. Ndio maana tunashauriwa tuchanje, lakini pia tuvae barakoa na mambo yanayofanana na hayo.
Unajua shida huwa inakuja wapi? Shida inakuja sehemu moja. Haya mambo ni madogo sana kama alivyosema Bumbuli, lakini siku zote tumekuwa tukizungumza swala la information. Sawa? Taarifa hizi. Unajua kuna vitu vingine ni vya kawaida. Kitu kikitokea unatoa taarifa, watu wanaelewa kile kinachoendelea. Lakini ikishaanza kuja tetesi, watu kufukua fukua kuna huku wanasikia habari, huyu anasema hiki, huyu anasema hiki, ndio inapokuja shida hapo. Lakini siku zote